Nikasema ya kwamba that office called the Inspector General is an office that is given by the Constitution of Kenya, that is there to protect Kenyans from any kind of insecurity issue. Na wakati unaona, kwa sababu all hivi vitengo zote ziko chini ya Inspector General. Mimi nimeuliza Bwana Kanja kwa heshima kubwa sana jana na leo, nikamwuliza ya kwamba aitishe ule ambaye anaitwa the Director of Criminal Investigation Bwana Amin, ya kwamba wasitumie hiyo kitengo kufrustrate and harass harmless people like Peter Salasia and others. Sasa ukishika Peter Salasia, mtoto mdogo kama mimi, na amemwaga tu mafuta ya Yesu Kristo juzi, sasa unataka kufanya namna gani? Kwa sababu kama mnaona ya kwamba tumekosa mahali, andikeni kwa mtandao, chapisheni kwa mtandao ya kwamba Peter Salasia unahitajika pale katika makao makuu ya Criminal Investigation saa tarehe fulani saa fulani, ili ya kwamba nisipoenda Wakenya watajua ya kwamba tulimuita akakataa. Lakini kushika Mkenya kama haramia, kama ule jambazi, kama muuaji, mtu ambaye hata amekataliwa na Yesu Kristo na Mungu, hiyo ni hatia kubwa sana mbele hata Mwenyezi Mungu. Ndio mimi nataka niseme it should be the last thing that has happened, kwa sababu huwezi tuma, tukiwa kule Mombasa mkatumia watu usiku wameweka ma mask, na kama ni watu genuine, why are they putting on the mask? So any DCI officer should stop putting on the mask if they know they are officers who are supposed to serve the Kenyan citizens.
And if you hear this, then go better rap, go better peace, baby, shake it to the max. The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me upgraded every dude I ever touched. Steady on me back, you can't touch this. Baby, I already leveled up. You looking for love and I'm looking for your love.
Soma wako huko wanakesha, wamekuwa madaktari wanakesha ati kwa sababu wanatafuta.
Lakini sasa nataka niwachie hapo, nikaribishe mama wenu wa hapa. Naomba tusonge karibu watu wote
Jezie, tunatambua mheshimiwa.
Kijana na alikuwa na kitu chochote, na watu wa Mumias East wakamtrust na Mheshimiwa alikuwa amelala akasikia akiamushwa akiambiwa 2022 ati.
ya Salasia, kisha nikaribishe kiongozi wenu wa hapa. Wacha gari isonge mbele. Amesema lazima atembee na wamama, atembee na vijana. Mmekubalia Salasia afanya hivyo?
Na kauna rada basi sayo menino. Na kauna kopi basi sayo menino. Na kaukujua basi sayo menino. Umeni.
Na leo mnaonekana kwenye runinga, leo mnaonekana kwenye mtandaoni, kiongozi wenu wa Gen Z akiwa hapa. Naomba.